Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Gaza kule Israeli imetoa amri nyingine tena kwa wakazi wa Rafah kuondoka. Israeli imetangaza amri nyingine tena mpya kwa raia wa Gaza kuondoka kusini mwa mji wa Rafah wakati huu inapojiandaa kupanua operesheni zake za kijeshi katika eneo hilo. Kando na agizo hilo, Israeli pia imesema inaelekea kaskazini mwa Gaza ambako inasema wapiganaji wa Hamasi wamekusanyika huko tena. Mapigano yameripotiwa kuongezeka katika ukanda wa Gaza ambako makabiliano mazito kati ya Hamas pamoja na wanajeshi wa Israeli yanaendelea kuripotiwa katika viunga vya mji wa Rafah. Tayari raia wa Palestina zaidi ya 100,000 wamethibitishwa kutorokea katika maeneo ya kaskazini wakihofia kushambuliwa na wanajeshi wa Israel. Washirika wa Israeli ikiwemo nchi ya Marekani wameionya dhidi ya kutekeleza operesheni hiyo katika mji wa Rafah wenye idadi kubwa ya raia waliotoroka mapigano kutoka katika maeneo mengine. Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa nayo yanasema kwamba yanapata ugumu wa kuwasilisha misaada katika eneo la Gaza baada ya wanajeshi wa Israeli kufunga baadhi ya maeneo muhimu. Israeli kwa upande wake imesema kwamba imefungua baadhi ya maeneo ya mipaka. Umoja wa Mataifa kwa upande wake umeendelea kusisitiza kwamba iwapo Israeli itatekeleza operesheni hiyo, basi huenda ikawa ni pigo kubwa kwa mchakato wa utoaji wa misaada ya kibinadamu. Kwa sasa zaidi ya raia wa Palestina milioni 1.5 ya idadi ya raia wa Gaza wamekuwa wakipata hifadhi katika mji wa Rafah. Siku ya Jumatatu ya wiki hii, jeshi la Israeli lilitoa amri yake ya kwanza kwa raia wa mashariki mwa Rafah kuondoka, ikisema kwamba ilikuwa katika maandalizi ya shambulio la ardhini kuwasaka Hamasi. Aidha, jeshi la Israeli limethibitisha kuwa takribani raia 300,000 wa Gaza wamehama kutoka kwenye maeneo hayo yanayotarajiwa kutekeleza operesheni hizo za kijeshi. Katika taarifa nyingine kule nchini Ukraini ambapo tunaambiwa wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele huku Urusi ikidai kuzima shambulio la anga kwenye eneo hilo. Wanasema kwamba ikitoa ripoti yake kuhusu mashambulizi ya askari wa Urusi kaskazini mwa jimbo la Kharkiv nchini Ukraini ambayo yalianza siku ya jana, taasisi ya Marekani ya utafiti wa vita ya ISW imeyaita mashambulizi hayo hatua ya awali ya kukabiliana na adui. Kwa upande mmoja inaweza kufuata malengo ya kawaida, lakini kwa upande mwingine inaweza kuwa na athari ya kimkakati ambayo inajumuisha jaribio la kuvisukuma nyuma vikosi vya Ukraine mbali na maeneo muhimu ya mstari wa mbele wa mapigano. Anasema jeshi la Urusi lilifanya operesheni mbili ndogo kaskazini mwa mji huo kwa mwelekeo wa Lapsasi pamoja na kaskazini mashariki mwa Kharkiv karibu na Vokatsi. Mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraini ameripoti siku moja kabla kwamba yalikuwa ni maeneo hayo mawili ambayo hatua ya kukabiliana na mashambulizi ya adui zilikuwa zikiendelea baada ya jaribio la kuvunja safu ya ulinzi karibu na mkoa huo. ISW inasema kuwa vijiji vinne huenda vikakumbwa na mapigano makali sana. Wataalamu wanatabiri kwamba jeshi la Urusi linatumia vikosi vyenye mbinu za kuvisukuma vikosi vya Ukraini nyuma kutoka mpaka katika eneo hilo na kusogea katika eneo la mapigano zaidi. Vyombo vya habari vya magharibi pamoja na Ukraini vimeripoti siku ya jana Ijumaa kwamba lengo la Urusi ni kuunda eneo lisilo na vita la kilomita 10 kwenye mpaka wa kaskazini katika eneo la Kharkiv. Hii italinda tu makazi ya mpaka nchini Urusi dhidi ya mizinga, lakini pia inaifanya Kharkiv kufikiwa na mizinga ya Kirusi, inaibainisha ISW. Wataalamu wanakwambia hawakatai maoni kwamba Urusi sasa inaunda mazingira ya shambulio kubwa dhidi ya Kharkiv baadaye, lakini hadi sasa hawaoni sababu yake, na wanasema kwamba inawezekana kwamba Urusi inaweza kugeuza mbinu za mapigano. Picha za mapigano zilizoshuhudiwa zinaonyesha kwamba vikosi vya Urusi vilituma wanajeshi wachache na magari ya kivita. Anakwambia wachambuzi wanaandika, ingawa wanakubali kuwepo kwa hifadhi tayari ya kuendeleza juhudi za kukabiliana na mashambulizi kaskazini mwa mji huo. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi inadai kuwa makombora 21 ya Vampira yalidunguliwa katika eneo la Belong siku ya Jumamosi usiku wa kuamkia leo hii. Ndege zingine 7 zisizo na rubani, kulingana na taarifa hiyo, zimenaswa.
Katika mikoa ya Tuski. Gavana katika mkoa huo ameripoti usiku kwamba watu 8 walijeruhiwa kwa sababu ya kuzima mashambulio kwenye kituo cha jimbo, aliandika katika chaneli yake ya Telegram. Gavana wa mkoa huo ameripoti kutekwa kwa ndege mbili zisizo na rubani, moja ambayo ilianguka katika kijiji cha Timu na kuharibu majengo pamoja na makazi ya watu. Hata hivyo, wakuu wa mkoa huo hawakuripoti uvamizi wa drone hiyo. Na tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa sasa rasmi kabisa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeunga mkono lakini wakiishara kwa wanachama wa Palestina. Anasema ilikuwa ni kura ya mfano lakini iliyotarajiwa. Idadi kubwa ya wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wameunga mkono siku ya jana Ijumaa huko mjini New York kwamba Wapalestina wanastahili kuwa wanachama kamili wa baraza hilo na kuwapa haki zingine za ziada bila kukosekana kwa wanachama wa ukweli uliozuiwa na Marekani. Hasira ya Israeli baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuidhinisha upanuzi wa haki za Palestina kama taifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliamua kupanua haki za Palestina ndani ya shirikisho hilo na kuitaka ikubaliwe kuwa ni mwanachama. Palestina imedumisha hadhi ya kuwa mwangalizi asiyekuwa mwanachama tangu 2012 na hivyo kutokuwa na baadhi ya haki za wanachama kamili. Hata hivyo, wanachama kamili unaweza tu kuidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Azimio lililopitishwa siku ya Ijumaa usiku litairuhusu Palestina kushiriki kikamilifu katika mjadala, kupendekeza ajenda na kuchagua wawakilishi wake kwenye kamati, ingawa haitakuwa na haki ya kupiga kura. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Giladi amesema chombo hicho kimekaribisha taifa la kigaidi katika safu yake na kuwakumbusha Waisraeli waliotekwa nyara na Hamas katika shambulio la kundi la wanamgambo wa Palestina la Oktoba 7 ambapo watu 1200 waliuawa. Akihutubia Baraza Kuu kutoka kwa mada ya wazungumzaji, balozi huyo aliharibu nakala ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na mashine ndogo ya kupasua karatasi, akiwashutumu wajumbe kwa kuharibu ahadi yao ya waraka wa kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa kwa kupitisha azimio hilo. Wakati wengi wenu mnawachukia Wayahudi, hamjali kwamba Wapalestina si wapenda amani, balozi huyo alisema. Wanapaswa kuona aibu, aliongeza. Balozi huyo amesema siku ya Jumatatu kwamba iwapo hatua hiyo itaidhinishwa, anatumaini Marekani itapunguza ufadhili kwa Umoja wa Mataifa na taasisi zake, wakati jeshi la Israeli likiendelea na mashambulizi yake huko Gaza ambako zaidi ya watu 34,000 tayari wamefariki dunia. Katika habari picha, balozi huyo wa Israeli wa Umoja wa Mataifa akilaani kupitishwa kwa azimio hilo na kuvunja kikaratasi hicho.